Kwa sasa mashauri yote ya ardhi yanapaswa kuanzia katika baraza la kata, ambapo sheria inasema baraza la ardhi na nyumba halitapokea mgogoro wowote bila baraza la kata kuthibitisha kwamba mgogoro huo umesuluhishwa katika ngazi ya baraza la kata na umeshindikana. Kwa hiyo mwananchi mwenye mgogoro sasa aanzie wapi? Mwananchi mwenye mgogoro anapaswa kwenda baraza la kata afungue mgogoro wake. Baraza la kata likishapokea ule mgogoro litamuita mdaiwa kwa summons, watafika, watasuluhishwa. Wakishasuluhishwa, usuluhishi ukishindikana, watajaziwa fomu au cheti cha suluhu. Kile cheti cha suluhu ndio kinachomfanya mtu aje baraza la ardhi na nyumba wilaya. Alafu pia sheria inasema usuluhishi wa baraza la kata unapaswa kukamilika ndani ya siku 30. Kwa hiyo tunategemea baraza la kata likishapokea mgogoro ndani ya siku 30 lio limeshafanikiwa kusuluhisha, aidha mgogoro umemalizika, watu wamepeana mkono, amani amani, au ikishindikana wajaziwe fomu au cheti cha suluhu ili waje kufungua kesi yao katika baraza la ardhi na nyumba wilaya. Ikitokea siku 30 zimeisha na baraza la kata bado halijasuluhisha huo mgogoro, sheria inamruhusu mdaiwa yule kuja moja kwa moja baraza la ardhi na nyumba wilaya na kufungua mgogoro wake, kwa sababu siku 30 za usuluhishi zimeisha, baraza la kata halijafanikiwa kusuluhisha, halijamaliza mgogoro kwa njia ya usuluhishi. Kwa hiyo sheria inamruhusu kuja moja kwa moja hapa. Na akifika hapa, utaratibu ni kwamba ataonyesha ile fomu ya suluhu au cheti cha suluhu ili kujiridhisha kwamba ametimiza matakwa ya kisheria ya kuanzia baraza la kata. Baada ya hapo ataelekezwa kwenda kwa wakili. Na kwa hapa Singida tumefanya utaratibu kwa kupitia mwenyekiti wa mawakili wa mkoa wa Singida, tumeorodhesha majina yote ya mawakili na roll namba zao za mawakili kuanzia senior mpaka junior, ambayo hiyo orodha tunakusudia kuibandika kwenye mbao zetu za matangazo, ambazo kupitia hapa sasa mtu akija akiambiwa umeshasuluhishwa baraza la kata, tafuta wakili ya kuandalia hati ya madai au hati ya maombi, unamwambia nenda kwenye ubao uchague wakili unayemtaka akakutengenezea maombi uje ufungue kesi. Hii inasaidia kuepuka mawakili vishoka. Wananchi wakiwa huko nje, kila wanayemuona wanamuona kama wakili, lakini wakifika mahakamani ndio sehemu sahihi ya wao kuelekezwa kwa usahihi kwamba nani ni wakili na nani sio wakili.
Kwenye kipindi cha kilimo kesi zinaongezeka. Huo ni ukweli, kwa sababu mtu anakuwa anaona sasa ndio naenda kulima na kwamba nataka nimzuie mwenzangu asije akalima. Sasa na huwezi kusema unafungua kesi peke yake ya kuzuia wakati hujafungua kesi ya msingi.
Akitoa elimu kwa wananchi waliofika katika baraza la ardhi la nyumba wilaya ya Kiteto, mwenyekiti wa baraza hilo Jackson Kanyerinyeri anasema wengi wa wananchi wanaofika katika baraza hilo hawana uelewa mzuri wa kisheria, hivyo wakikosa haki zao mbalimbali.
Wananchi tumewapa elimu kwamba mabaraza ya kata hayatoi hukumu baada ya kupita, kuna sheria inaitwa The Written Laws Miscellaneous Amendment namba 3 mwaka 2021 ambayo ilirekebisha sheria ya utatuzi wa migogoro ya ardhi sura namba 216, ikasema sema mabaraza ya ardhi kazi yao ni kusuluhisha. Kwa hiyo nimewasisitiza kwamba wanapopata certificate, kile cheti cha kata, waje watafute mwanasheria au kama yeye anaweza kuandaa, lakini pale anapokwama kujua nini cha kufanya aje barazani.
Kisha hapa akatoa maelekezo ya elimu kwa wananchi wanaofika shaurini.
Tunaenda kwenye kipindi cha mvua. Sasa kama hawatakuwa kuheshimu amri za mahakama, kunaweza kukaleta uvunjifu wa amani, kwa maana huyu analima, pia huyu anasema sikubali, matokeo yake yakutana shambani, kumekuwa na incidents kama hizo. Kwa hiyo nimejaribu kuwakumbusha na nimekuwa nikiwakumbusha, lakini nimejaribu kuwakumbusha kwamba wawe wavumilivu. Jambo lingine ambalo nimeongea nao ni kusuluhishana nje ya mahakama, ili litasaidia kuondoa mlolongo wa kesi nyingi, lakini pia gharama kwao. Sio hapa tu Kiteto, hata Dodoma, Baraza la Ardhi na Nyumba Dodoma, ambako pia ni mwenyekiti, na lenyewe tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi pale tunapopata wasaa kabla ya mashtaka mashauri kuanza, tumekuwa tukiendelea kutoa na tutaendelea kutoa.
Nao baadhi ya wananchi baada ya elimu hiyo hapa wanasema.
Tatizo kubwa sisi hatuna uelewa wa kutosha, na hii imechangia sehemu kubwa kutojua zile dokumenti halali za kuja nazo barazani. Hii imepelekea sisi kufeli sana. Kwa hiyo kwa elimu yako hii itatusaidia sisi kutumia watoto tulionao kutusaidia kupangilia hizi karatasi zetu ili tukija nazo ziweze kutusaidia kwa wakati.
Fulani anaitwa anasema sitaki, kwani nitapelekwa wapi?
Kuna baadhi watu wenye kipato cha chini anasema hata kama huyu lazima mkono. Kwa hiyo siendi, ngoja kwanza nimsumbue, atumie gharama, akichoka sasa ndio naenda namalizia. Kwa hiyo kuna baadhi watu wenye hali kama hiyo. Na
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi. Akizungumza na wananchi waliofika katika viunga vya mahakama, mwenyekiti wa baraza la nyumba la wilaya Jackson Kanyerinyeri anasema wengi wao wanapata wito wa mahakama na kukataa wakidai kesi ilikwisha kumalizika.
Unapewa summons, unakataa kuja, unasema mimi kesi ilishagaisha. Summons ni wito. Wito manake nini? Njoo usikilize anakushitaki, anakudai nini. Sasa unakuta mtu anakataa, anasema hii kesi ilishawahi kuisha. Kwa sababu unaweza kukuta kesi ilienda mahakama kuu, mahakama kuu ikafuta ikasema tuje mwanze moja. Sasa wewe unasema mimi ilishaisha hii kesi mpaka mahakama kuu, mimi siji. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake tunaanza kusikiliza upande mmoja.
Kuhusu nyaraka halisi, mwenyekiti huyo anasema amekuwa akisisitiza ziletwe mahakamani, badala yake haziletwi.
Na nimekuwa nikisisitiza watu kuja na nyaraka original, lakini hili naona limekuwa gumu kidogo. Mtu anaweza akaja nazo kwenye begi lakini pale hatoi. Sasa naomba nirudie, nyaraka original, sheria inasema nyaraka inayopokelewa ni nyaraka halisi kwa maana ya original.
Kwa upande wa mawakili mahakamani hapo, wanashauri namna bora katika kesi hizo, huku wakisema mabaraza ya kata hayaruhusiwi kuhukumu kesi.
Kupokea summons kwa hawa wateja, kwa walalamikaji na walalamikiwa, kunasababisha vitu vingi, mtu kukosa haki, kunasababisha kupotea kwa muda, na sisi pia tunapoteza rasilimali, kwa sababu kumbuka wakili ana kesi nyingi, inawezekana kesi anakuwa na kesi nyingine ameiacha, amekuja kwenye kesi na anashindwa kuendelea.
10 kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, mabaraza ya kata hayaruhusiwi kutoa hukumu. Wanatakiwa wao kuwasuluhisha wadaawa na kusema wamefanikiwa ama hawajafanikiwa. Kama wamefanikiwa, yale makubaliano ndio yanaletwa baraza la wilaya kwa ajili ya hatua nyingine inayofuata.
Nao baadhi ya wananchi kuhusu sakata hili hapa wanasema.
Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu wameshajitwika majukumu ya kujifanya wenyewe ndio wenye kuhukumu, wanaenda kwenda kukagua mipaka. Unakuta mtu anaambiwa atoe pesa aende kakaguliwe nini na nini, yani kama vile wao sasa ndio wahukumu. Na mwisho wa siku mtu akitoka kule, kwa sababu mwananchi naye hana elimu, anafikiri pale keshapata hukumu yake. Akiitwa baraza la wilaya anasema mimi nishahukumiwa, nishapewa haki yangu, kwa hiyo huko mimi siendi.
Watu wanakimbilia mahakamani kwa sababu wamestaarabika, wameelimika, wanajua namna ya kutafuta na kupigania haki zao kwa njia sahihi, tofauti na zamani ambapo kwa hali hii watu wangekuwa wanapigana mikuki na kukatana mapanga huko mashambani.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi. Hukumu hii imetolewa na Baraza la Ardhi na Nyumba la Kiteto hii leo Aprili 20 mwaka 2023 kuwa kiwanja namba 50A Kitalu E eneo la Kibaya Kiteto kwa sasa ni mali ya Tito Jacob ambaye amefariki dunia. Katika kesi hii namba 20 ya mwaka 2022, mdai ambaye ni msimamizi wa mirathi Salome Philemon Bilia alifungua kesi dhidi ya Teresia Thomas Gendai ambaye ni mama mkwe wake aliyedaiwa kuwa alimpa mtoto wake Tito Jacob Babu kiwanja baada ya kufariki, akaja na madai kuwa hajampa. Imeelezwa kuwa kiwanja hicho kilijengwa ghala la kuhifadhia mazao ambalo linakadiriwa kuwa ni zaidi ya shilingi milioni 300 na kuanza shughuli za kuhifadhi mazao. Kisha baada ya kufariki Tito Jacob Babu, mgogoro ukaibuka. Mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba Kiteto Jackson Kinyerinyeri akisoma uamuzi huo amesema baada ya kusikiliza pande hizo mbili na kusoma vielezo mbalimbali vilivyowasilishwa vikiwemo mkataba wa wakili wa mama kumpa mwanaye kiwanja hicho pamoja na vikao vya familia, baraza limethibitisha bila shaka kuwa kiwanja hicho ni cha Tito Jacob. Baada ya uamuzi huo nje ya mahakama, EATV tumezungumza na wakili wa upande wa mdai pamoja na mdaiwa.
Kwa kweli, kwa upande wangu kama wakili wa mleta maombi au wa mdai, nimeyapokea vizuri Nimepokea vizuri hukumu hii ambayo kwanza imempa faraja mleta maombi ambaye ni msimamizi wa mirathi na mjane wa marehemu Jacob Babu.
Sijaipokea vizuri kwa sababu kwa mteja wangu haijawa haki kwake, kwa sababu document zinaonyesha kwamba mpaka marehemu anafariki hati ile ardhi ile ilikuwa haijahama, sio tu kutoka kwa Teresia kwenda kwa Tito, kutoka kwa Patrick Lema ambaye ndio mmiliki wa kwanza kuja kwa Teresia.
Mjane wa marehemu Tito Jacob naye akazungumzia uamuzi wa baraza, huku mama marehemu Tito Jacob naye akaonyesha msimamo wake.
Kwa kusema kwamba labda ndugu yetu amefariki, watoto bado ni wadogo. Badala ya kunipa sapoti, wao ndo walinigeuka. Akashirikiana na mama mzazi ambaye ni mama mkwe kutaka kupora hata hicho kidogo ambacho watoto walikuwa wameachiwa na baba yao.
Macho kwenye uso la Mungu. Sijampa mwanangu kwa sababu ni wote tu wamenisaidia, wote, sio peke yake.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.
Waleta mashahidi kwa muda, unajikuta mara nyingi nikirudi mpaka nirudi, wakati kesi ingeweza kuisha leo. Kwa hiyo tukisema bwana leo nakuja, ndio maana mimi nakaa mpaka saa 12. Mpaka saa 12 mimi niko ndani. Nataka wote tuliopanga tumalize. Kwa sasa mtu asije akaanza kusema mheshimiwa leo naumwa. Sawa, kuumwa ni ugonjwa wa kawaida tunajua, hata mimi naweza nikaumwa nikashindwa kuja. Lakini kuna zile excuse ambazo hazipo.
Halo.
Kwa hiyo tujitahidi tunapopanga huu muda tuutumie kwa wakati mwafaka.
0783.
Sawa? Ili mwisho wa siku tunatamani migogoro ishe, yani ishe. Tunatamani ishe. Kwa sababu tunapokuwa na kesi nyingi pia haipendezi. Tumalize kesi ziishe migogoro, watu wakalime, kwa sababu kila siku tu tutakuja barazani, shughuli nyingine za kimaendeleo, za kiuchumi zitasimama. Si mko hapa? Si mngekuwa shambani sehemu mnalima? Wewe utalimaje shamba lenyewe limekuwa zuio au mmeshaletana hapa? Kwa mimi niwaombe tu ndugu zanguni. Tunaposema tuje na mashahidi, tuje nao kweli. Mimi niko lazima kukaa mpaka saa 1 huko ndani. Ili na mimi nikiondoka, na mimi niondoke kwamba kilichonileta nimekifanya. Sina jamani? So far mimi nawashukuru. Nadhani muda wetu umefika wa kwanza, basi tukaanze. Asanteni. Haya. Haya.
Mzee umesikia sasa? Hiyo ndio kanuni. Sasa hela hakuna, maana yake unaweza kuonelewa hela huna unafanyaje? Yeye kakwambia uwazi hapo. Ukienda mbele huko utakwenda kupata sasa hela za kwenda mbele huko mpaka mwisho wa dunia. Muda sasa ndio tabu. Kasema ukweli.